Jina langu ni Toneza Morris na hii ni Swahili Media. Niseme karibu sana. Nataka nikujuze kuhusiana na ishu hii ya Yanga Sports Club kuingia mkataba na wazungu ili kujenga bonge moja la uwanja pale Jangwani. Mwisho wa video hii usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kulike na kuacha comment yako. Hebu twende sawa. Ni kwamba mmoja wa viongozi wa Yanga alidokeza Sport Extra kwamba Septemba 23 walipokea barua kutoka kwa kampuni ya Patel Engineering ikiomba kuingia makubaliano na Yanga juu ya ujenzi wa uwanja wa kisasa kabisa wa mazoezi na mechi pale Jangwani. Mbali na hivyo, kiongozi huyo anasema kwamba ujenzi wa kisasa utahusisha hosteli na hoteli inaweza kulaza mamia ya watu, tena pamoja na maduka ya maana. Kubwa kuliko ni kwamba Sport limedokezewa kwamba Patel Engineering wanataka uwanja huo wa Jangwani uwe na uwezo wa kuingiza mashabiki 65,000, ikiwa ni 5,000 zaidi ya uwanja wa Taifa ambao ndio mkubwa na wa kisasa zaidi hapa nchini. Nikinukuu maneno ya chanzo makini cha walisema hiyo kampuni ya ujenzi wanasema imesajiliwa Uingereza na inaonyesha ipo kwenye nchi nyingi za Ulaya mpaka Afrika, ipo Msumbiji na Eritrea, kilisema chanzo chetu makini kabisa ndani ya uongozi, huku akionyesha kwa mbali nakala ya barua waliotumiwa, huku akigoma kuisoma ndani kwa madai ni siri kubwa ya secretariat mpaka watakapokubaliana. Akaendelea zaidi kwa kusema wao wanaomba kazi ya kufanya ujenzi wa kisasa pale Jangwani. Watajenga uwanja mkubwa zaidi ya Taifa, hoteli ya maana, lakini yote hayo yatakuwa kwenye makubaliano maalum ya miaka zaidi ya 20. Wao wataendesha uwanja na kila kitu kibiashara kwa makubaliano maalum mpaka fedha irudi. Wao watasimamia kila kitu, lakini na klabu itanufaika kimapato pia. Sisi tukishakubaliana nao na kuwapa kazi, ndio watakuja Tanzania kuweka sawa hayo mambo mengine ya kimkataba na kampuni yao, kila kitu kitakuwa hapa, alisema kiongozi huyo. Kiongozi huyo ameongeza kuwa wazungu hao wamewapa masharti kwamba kama wameipenda ofa hiyo ya ujenzi mpaka Novemba 30 wawe wameshathibitisha kwa maandishi, vinginevyo itakuwa imemalizika muda wake. Hakuna kiongozi yoyote wa juu wa Yanga aliyekuwa tayari kufafanua kwa kina ishu hiyo jana, lakini Sport Extra limejidhihirisha kwamba bado wanatafakari kwa vile ni kitu kipya na kinachohitaji umakini kwa vile ni ya miaka mingi. Kama dili hiyo ya Yanga ikikamilika, inamaanisha kwamba klabu hiyo itaingia kwenye historia ya kuwa klabu ya kwanza kumiliki uwanja, hosteli na hoteli za kisasa zaidi barani Afrika.